Hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, today niko hapa na another episode. So mkiangalia kando yangu hapo hivi niko na Farida na niko na Ramsey. So Farida ameweza kunitafuta akaniambia like, Levyne, nataka nikuja hapa, there is something nataka kuongea na wewe na nataka usikize. So mimi nimekuja hapa nataka kusikia Farida anasema nini. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe na pia msahau kulike hii video tufikishe 1K likes, na pia waachilia comment yako hapo chini tujue what next. So kaeni hapa tusikie Farida anasema nini na tujue kwenda vipi. Ramsey, mambo vipi?
Fresh. Uko fiti? Hata mimi niko fiti. Namshukuru Maulana maana leo nimesimama hapa hivi. So leo hii tuko hapa na Levyne na tuko na mimi Ramsey na tuko na Farida ambaye ni upcoming shemeji. So Farida, hope uko fiti.
Yes. Niko salama.
Tujaonana kutoka mkwe na dadi nini na nini imekuwa maneno hapo hivyo. Lakini hope uko salama. Uhai ndio tunataka sana tena zaidi, alafu amani ifate. So guys, tuko hapa hivi. Ni kama kuna jambo, kwa nilikwambia tuwezi simama hivi hivi kama kuna jambo. Lazima kuwe na jambo ndio tusimama hapa. Sasa zingine tunaonanga hata Levyne haposti kitu. Kama hajaposti kitu unajua kweli kila kitu iko cool.
Kuna jambo.
Na ingekuwa content tukikuwa tuna force kila siku ili tufanye. Lakini kwa kuwa kitu kikosekana ama jambo lisipofanyika, pia sisi tunafanya, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunatulia siku ya leo. Tuna siku kama kwanza mimi siku hizi kama jambo halijafanyika, hiyo siku mimi kwa naichukulia kama sikukuu. Ni kama siku yenyewe nimezaliwa upya. Tena mambo tena ikikuja tena napata kama tena kichwa inaanza kuniuma. Lakini sasa ndio ishaikuja, wanasema ukisha lazima yakisha kuja lazima tu uvue nguo ya ogelee. Unaona hata Diamond alisema kitando kitandikacho sharti ukilalie.
Shati ukilalie.
So lazima tu tuface maneno yote tujue penye tafika na end. Hoping Mwenyezi Mungu atatujalia siku moja tu tutaamka pesa tukue tu hapa tumesimama hivi tukiwa tu group tumekuja tu kuwa thank nyinyi, tuambie kuwa tuko salama na mambo itakuwa salama na tutashukuru sana pia sisi. So wacha tuone tujue what next hapa hivi.
Farida, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Ulikuwa umepotea sana, unajua watu wameshindwa like Farida aliendanga wapi? Alipotelea wapi? What's happening?
Sijapotea sana, nimekuwa na stress. So Shedi ameni block, aniongeleshi. So nikatry, like friends walikuwa nani advice sana. So akani advice kuna pastor fulani niende kwake aniombee. So kuenda huko akaniambia sijui huyo boy J alikuwa ametumwa na mtu anaitwa Sally. So nikakuita hapa ndo nikuelezee. Then I think wewe unaweza ongelesha Shedi and my brother in law anaweza muongelesha at least tuone if it can work.
Pull up again.
Yaani nataka rewind statement.
Rudia, rewind tena watu wasikie.
Rewind it.
Okay, I was so stressed. Then a friend of mine akakuja akaniambia there is this pastor, sitamtaja, kuna huyo pastor huwa anasaidia watu. So nikaenda aniombee and then as in kuniombea tu nione kama kuna hopes. So I went there, akasema the boy J alikuwa ametumwa na mtu anaitwa Sally. So nimekuita as in wewe unaweza ongea na Shedi na brother yake pia Ramsey, muone kama kuna anything for us anymore. But nampenda, as in sitaki ishe tu hivyo hivyo.
Ngoja, unapenda nani? Shedi ama J?
Shedi.
Oh, unajua kusema unampenda na hujaweka yenyewe kwa pin.
Napenda Shedi. Jay alikuwa ametumwa. As in there is nothing for us na Jay juu ukiangalia pia Jay ako young, like haizi fikia Shedi, lifestyle ya Shedi, and me I love good life.
So wait, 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 wait. So you are here kwa brother yangu for good life.
No, it's not like good life. Nampenda. Si unajua kila kitu inakujanga, package inakujanga ikiwa full.
Brother yangu ashaitwa package ya smoky ama.
It's an example, Ramsey.
Oh, sawa.
I'm serious. Like your brother venye amenieka napenda.
Okay.
Like I'm in love with him and also yeah, hivyo.
Oh, yeah, anakurespect. Yeah.
And Jay, the fact that anatusi bibi yake akiwa mbele yangu na mbele ya watu, I don't think naweza ishi maisha kama hiyo.
Okay. So wewe kitu unataka ni unataka mwanaume mwenye anakurespect.
Yeah, mwenye anani respect, as in ananitreat vizuri and the good life too. Ananieka poa, like I love him.
Oh, so guys, mi naweza sema kitu ya kwanza na hapa naona hasira zangu zikianza kupanda cause kama ni Jay amefanya hiki kitu ama ametumwa na Sally, hapo tena naona kama Je, ni kama tena umefungua vita zenye watu tuna try tuziishe, lakini tena ni kama tena umekuja umejifanya sana, unaongea hapa vile unajifanya mzuri, unajifanya molijo. Wewe hadi inafaa tu akushike wakufinye makende. Ukose kuzalishana. Juu sasa sio ni ujinga, inafaa finywe makende.
Uko na credit bro?
Eh? I don't know kama niko na credit hapo kwa simu.
Hebu confirm. So guys, kuna kitu mimi nimeshtuka hapo about kwamba Shedi ameblock Farida hapa and we are having a conversation kujaribu kusolve these issues. So mimi nashindwa what's happening. So I'll have to call Shedi na nafaa nipigie Shedi sai nijue like what's happening. Mbona ameblock Farida hapa? Unajua Shedi mtu mwingine pia na hasira zake zinakuanga juu venye mnaelewa na pia ana give up haraka.
Cause hii ni ujinga. Let me try to call Shedi.
So Shedi maybe alishikwa na hasira, but Shedi kusema tu ukweli anapenda huyu msichana.
But you know what? I changed my phone number. Sasa sijui kama anajua hii.
You change. Hebu nimpigie. Hello Shedi.
Yes.
Ni aje, ni Levyne anaongea. So sasa niko on camera na niko na Farida hapa.
Nasikia. Mhm.
So Farida anasema kwamba ulimblock.
Ah, mimi wakati nilisikiza huyo kijana anaitwa Jay, huyo nilikuwa nimemchukua kama best man wangu, zile video alitoa alisema muachi. Sasa hiyo kitu iliniuma sana, nikaamua mimi kwanza nijipe break, nikablock.
So Farida ako hapa and there is something alikuwa anataka aweze kukuambia.
Eh, aseme nasikiza.
So Farida, hebu ongea na Shedi.
Hello.
Yes.
Sasa babe.
Ati unaniita hivyo na wewe sasa ni bwana ni nani Jay anasema mnajuana na unaniita babe, unaniita babe aje sasa?
Seriously, unasikiza Jay?
Sasa unajua mambo zingine mimi sasa hizi ni kama ulikuwa unataka kunitumia kama bridge ya kwenda US wewe.
Seriously.
Eh, sikuamini kabisa.
Okay, Sally ni nani? 'Cause nilienda kwa pastor fulani akasema ati sijui Sally amefanya nini. Sally ni nani?
Unauliza Sally ni nani?
Si ndio? Nasikia ati yeye ndiye ametuma Jay.
Niulize kama nitapiga simu.
Bro, Ramsi ameishiwa na credit, amesota.
Eh,
Unaweza kumpigia tafadhali?
nimpigie. Sawa, nampigia sahi sahi.
Apige kwa hii namba ile ingine.
Sawa. Piga kwa hii namba tu, ile ingine yake anasema iko na mkopo mingi.
Sawa sawa.
Unaongeza Roy koma.
So, ay, Shedi amejam.
So mbona tumesema so wote?
Because hii ni mambo inashtua. Hii ni mambo inashtua.
So lakini bro amejam.
Wewe ulikuwa unataka Shedi maybe juu ya kutravel na yeye ama kitu kingine?
Amejam vibaya sana. Ndio unasikia vile anaongea.
No. Sikuwa namtaka juu ya hiyo.
Ndio anapiga.
Sawa, acha tusikie vile anasema.
Unasikia.
So that
Shedi, ununulianga Ramsi ka credit hata ka 10.
Eh, haina mambo.
So unasema kwamba ulimblock, so kuna kitu alikuwa nataka kukuambia na ndio maana like nataka usikize, usikie na make sense.
Mhm. Eh, sawa sawa.
Alafu bro, tukikutana na wewe ulikuwa umeniambia kwamba Farida ulikuwa umeeleza everything, babako ulikuwa umeeleza everything about Sally.
Eh, si wazazi wake wanajua, sasa anajifanya ajui nini. Unajua mimi kuna vitu zingine sipendangi kubeba ujinga.
sijui, we hebu ni explain wewe, mbona unani block kwanza? Unafaa kuni respect enough not to block me.
Sasa nani unaongelesha hivyo?
Sina kuongelesha babe, juu pia unanikasirisha as if as in we are supposed to be together, working together. Wewe unani block, mbona unani block?
Niongeleshe kwa upole tafadhali. Juu sasa hizi zile message huku nionyesha wakati ulitumia yangu hizo message huku nionyesha, kwani huku nionyesha?
Shedi, najua kwamba you have a right kukasirika.
Eh.
Hata mimi ningekuwa in your position, lazima ningekasirika bro, na lazima ningepiga mtu block.
Mhm.
Hiyo ni ukweli.
Eh.
So Farida amesema kwamba there is something yenye ameambiwa, na mimi ningeona like ingekuwa kitu better tukutane tuweze kuongea.
Eh. Eh.
Mwanzo yeye anasema kwamba pastor ameweza kumwambia kwamba huyu nani Jay aliweza kutumwa na Sally.
Mhm. Mhm.
Anasema kwamba Sally ndiye aliweza kutuma Jay akakuja kuharibu ndoa yako.
Mhm. Bro, nikuulize kitu. Uko karibu na Obina?
Au Obina siko na yeye.
Okay.
Yeah.
Si tutafute Obina kwanza bro.
Tutafute Obina.
Eh.
So nataka kwanza Obina aongee ndio tujue ni vipi.
Eh, juu anaweza kuwa anajua kila kitu kuhusu hizo mipango ya hawa watu.
Juu mwanzo Obina imepita masiku sijai muona.
Mhm.
Na mimi nikasema maybe ako mashughuli zake, unaona?
Okay.
Yeah, but it's okay, wacha tupange bro.
Eh.
Tutaongea, sawa?
Sawa sawa.
Sasa bro, kabla tumaliza hapa, hebu ambia nani hapa maneno matamu tukimalizia.
Eh. Nataka nimwambie maneno matamu.
Hebu kwanza ni unblock, tumejua hiyo yote si fault
Kwani
One block, eh?
yangu.
anataka nimwambie yale mapatanisho nampenda kama Yesu wa Tangoleni ama ni
Sikia kwanza bro, ni mimi Ramsey naongea. Mi one thing naweza kuambia,
nakusikia bro, nakusikia vizuri sana.
utahave unblock Frida cause I don't think kama hiyo ni best way ya kusolve maneno.
Eh. Si ufanye hivi bro.
Ngoja kidogo nikwambie.
Eh.
Kitu kimoja nishai kuambia ni usione giza ukakunya kwa nyumba, kutafika asubuhi, unaona?
Eh.
At a time saizi unamblock, ukweli ikuje kujulikane upate yeye ni msafi, pia wewe utakuwa na maibu fulani cause hataanza pia kuona kama bebu wangu hakuwa anapigana na mimi time ilikuwa kwa kipindi kigumu.
Eh.
Mbona sasa hivi venye amejua ukweli sasa ndiye anataka tena kuwa karibu na mimi.
Eh.
So mi naona tu best way ni usione panya kwa nyumba ukachoma nyumba nzima.
Mhm. Eh. Bro, kuna misemo.
So
Mhm.
One block tu, one block.
man block.
Sawa Shedi.
Ni sawa sawa.
Alafu tutapanga. So mwambie maneno matamu tukimalizia bro.
Aniambie yeye bro. Leo wacha niambie yeye leo.
Sawa, sawa, sawa. Mwambie Farida sasa mwambie.
Hapana babe, kwanza unani unblock ama?
Nitafanya hivyo.
Thank you.
Eh. Sema basi.
And hizo messages kukuonyesha juu I love you na ni kitu petty. Na pia wewe ni beshte yako, sikuwa nataka kuwakosanisha juu ni kitu ninge handle.
Akisa tufanye hivi,
Yes.
tukutane wote, mimi sina shida.
Yeah. Okay.
So right now hutaki kuniongelesha personally, you want us to meet as a team, as if tukimeet tulikuwa nao, but anyway ni sawa.
Eh.
Sawa, Shedi.
Bye. Yes.
Acha nimalize hapa interview then I'll call you tuweze kuongea, sawa?
Bro, na hii baridi una block them.
Haya. Ni sawa, mimi baridi nimezoea.
Eh bwana, mimi nanyonga sasa na Remi. So anyway bro,
So Farida, what we'll do ni kwamba Shedi tutameet na yeye, maybe schedule kama ni tukipata time and probably in the next episode nimtafute tuweze kuongea tujue ukweli ni upi. Sawa?
lakini wewe Jay,
Mwanzo pia umesema kuna kitu nataka kuja kunionyesha na uniambie, si ndio?
Okay.
Sawa, acha tungoje.
lakini wewe Jay, nisikuje kujua ni ukweli.
So guys, acha tumalizie hapa. Stay tuned. Vile niliwaambia kwamba tunachimbua, so msitoke. Stay tuned, like this video, give out your comment na pia msubscribe.
Lakini huyu Jay,
Tutajua ukweli, tutajua ukweli. So.